Shukrani sana ndugu yangu. Kwema jamani. Kwanza nashukuru ujio wenu, kiukweli umenipa faraja kwenye jambo letu hili. Na kikubwa kilichotuleta hapa, mi narudi Iringa jamani. Narudi Iringa ndugu zangu, na nawaomba ndugu zangu wa Iringa waweze kunipokea. Ndugu yao naenda kuwafanyia kitu ambacho tumekipanga na nitaenda kukielezea. Mimi narudi Iringa kwa tumeandaa tamasha la matamasha yetu ya ligi ikiisha, twende kidogo tukafurahi na Wanairinga, na Wanairinga wenyewe wanajua ni namna gani mimi nilikuwa pale na mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo ni ile kusema nashukuru na asante kwa Wanairinga, na nawapelekea tamasha hili waweze kulipokea na wajue tamasha hili ni la kwao. Kwa hiyo tumewaandalia kitu kizuri, nikiwa mimi, nikiwa na ndugu yangu Oscar, nikiwa na ticha wangu hapa Chitalula, tumewaandalia kitu kizuri sana sana. Kwa hiyo ile narudi Iringa, nia na dhumuni ni kupeleka wanasema mambo mbalimbali yatafanyika pia kwenye hilo tamasha. Hususa pia tumeliandaa tamasha letu, tumeita washike mkono, hususan watu ambao wana mahitaji, na tutatembelea sehemu mbalimbali, hususan hospitali, tutaenda kwenye elimu pia, tutaenda pia kwenye wanangu wa bodaboda pia sijawasahau. Tutaenda tutawafanyia vitu mbalimbali, naamini watafurahi na wataona kijana wao sijawasahau na ninawakumbuka. Nawashukuru sana kwa sababu Iringa ni mkoa ambao umenipokea vizuri sana sana sana. Yaani najivunia, ndio maana sometime mtu anaweza kuuliza hivi Mzize ni mtu wa Iringa au Mzize ni mtu wa wapi? Kiukweli nahitaji sana Iringa kwa sababu tofauti tofauti. Iringa ni sehemu ambayo nimeenda wamenipokea vizuri na wananiona ni kama kijana wao. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana sana, na hili linakuja kwenu ni kwa sababu yenu pia. Ni ule moyo ambao mmenionyesha mpaka leo hii Mzize nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo naona na mimi moyo wangu unanisuta, nisiporudisha kwa jamii ya Iringa itakuwa ni kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo nawaomba sana wana Iringa waweze kutupokea na wajue hili tamasha ni la kwao jamani. Watu wote wa Iringa, yani upo Iringa vijijini, upo Iringa mjini, jua hili tamasha ni la kwetu, na tamasha letu tutalifanyia uwanja wetu wa Samora, uwanja mkubwa kabisa. Tunatakiwa tuitike jamani katika uwanja ule, muweze kujaza uwanja ule, tamasha liwe zuri, tuweze kufurahi na Wanairinga, na mwishowe jambo liende vizuri na tufanikishe kile kitu ambacho tumekipanga. Tunawashukuru hata nyinyi waandishi wa habari mnatuonesha moyo mzuri, moyo ambao ni wa kipekee sana. Kwa hiyo tunawashukuru. Pia nichukue fursa hii sasa kumkaribisha ndugu yangu wa Iringa hapa na yeye aweze kuongea mambo mawili matatu. Ndugu yangu, karibu sana.
Sawa, Mzize, kabla hajazungumza Oscar hapa, naamini Watanzania wamekusikia, lakini wanataka kufahamu sasa kwa kina tamasha hili ambalo linakwenda kufanyika Iringa, tamasha ambalo linahusisha nini? Itakuwa ni tamasha la kimpira, wako na vipaji vingi, unaenda kuimba, mnaenda kukimbia, mnaenda kufanya nini? Lakini pia utuambie ni tarehe ngapi itafanyika. Kama ni tamasha la kimpira, tudokeze wanakuja wachezaji gani huko. Kama ni tamasha la kuimba, tuambie umechukua wasanii wenzako wapi wa kusupport, ili sasa waandishi wa habari waipate habari ikiwa imekamilika yenyewe.
Okay.
Tumkaribishe ndugu yetu Oscar.
Sawa, ndugu zangu, tamasha letu la Iringa linafanyika mwezi wa 7 tarehe 12 ambalo litahusisha hususan, mimi ni mwanamichezo, huo mziki ni kuchagiza tu, si unajua, lakini hususan ni football. Kwa hiyo tutakuwa na mechi kati ya Mzize na ndugu yangu Oscar. Kwa sababu tamasha hili linahusisha wanamichezo, kwa hiyo mimi nitakuwa na timu yangu na ndugu yangu Oscar atakuwa na timu yake. Kwa hiyo mimi jamani, ni mastaa mbalimbali. Iringa hatujaona mastaa kwa muda mrefu.
Sahihi.
Kwa hiyo mastaa mbalimbali wanakuja jamani. Wote mnaowajua wa ligi kuu, hususan wale tunaowajua wale wanakiwasha kweli kweli, Iringa watakuwepo na watakuwepo wengi sana. Kwa hiyo mechi hiyo ni kati ya Mzize na ndugu yangu Oscar, na ni mastaa wengi wote mnaowajua watakuwepo katika hilo tamasha, na tutawaposti na tayari tushaandaa peji ambayo itahusika na swala hili.
Muweze kuifollow pia, muweze kufuatilia vitu mbalimbali, mtaona ni nani anakuja, ni nani atakuwepo, nani na hata ndugu yangu Ali pia yeye ameniambia ataenda, maana midfielder huyo ana vitobo vyake akikupiga.
Nina shughuli zangu Iringa, sijai kufika. Shughuli zangu.
Ya, kwa hiyo ndugu zangu ndio kama hivyo, tamasha hilo ndio liko hivyo, ni kati ya Mzize, timu Mzize na timu Oscar. Kwa hiyo mimi nitatoka na ndugu zangu kutoka Dar es Salaam, sehemu mbalimbali, nitachukua mastaa wenzangu twende tukacheze na ndugu yangu Oscar. Kwa hiyo na yeye atatambulisha kikosi chake ni wapi atakipata, yeye anajua, siwezi kunini kwa sababu hiyo ni pambano tayari. Unajua mpira ni vita bwana. Kwa hiyo ndugu yangu we jipange sana kwa sababu utakuja kukuvuruga bwana.
Unaiweza? Tulia watoto Iringa kuonyesha.
Sawa, basi tu.